Hello, hello my beautiful people, mambo vipi? Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo unahitaji kujifunza kwa kina zaidi, hakikisha umesubscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well guys, kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii, basi utatambua kwamba nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba unahitajika kupata usiku si chini ya masaa 7 ya kulala kama unahitaji kutengeneza au kubadilisha muonekano wa mwili wako. Either unapunguza uzito, tumbo, manyama zembe au unatengeneza shepu. Wote mnahitaji si chini ya masaa 7 usiku kupumzika ili uweze kulala. Lakini changamoto iliyoibuka ni kwamba watu wengi wanashindwa kupata usingizi, yani ile kusinzia na kulala inashindikana kulingana na sababu tofauti tofauti. Sasa leo katika video hii ya siku ya leo nitakupa mbinu ambazo ukianza kuzizingatia inaweza ikakusaidia sana katika kulala mapema. Yaani ukienda kitandani tu ni pap unasinzia hata kama una stress. Well, kitu cha kwanza, njoo hapo mpigie baba. Mpigie baba. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuzingatia ni kutengeneza routine kabla ya kwenda kulala. Yaani kila siku fanya mambo ambayo yatakuwa yanaupa mwili wako signal, huu ni muda wa kwenda kupumzika. Unafanya mambo ambayo yanafanya mwili wako urelax, unajiandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Hii inaweza ikawa ni kusoma vitabu, vitu ambavyo sio very active actually. Au inaweza ikawa ni kuoga maji ya uvuguvugu, unachukua zako dakika 30 kwenye maji, like kuandaa mwili wako urelax. Au unaweza ukafanya tu mazoezi marahisi ya kujinyoosha ya yoga, au kama kuna nafasi au kuna mtu anaweza kukufanyia massage fulani hivi, yani unafanya mwili wako una relax. Kwa hiyo angalia kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya ukawa uko katika state ya kurelax na iwe routine yako, yani ufanye kila siku kabla ya kwenda kulala. Sasa itafikia mahali mwili wako ukaridhisha kwamba baada ya kuoga maji ya uvuguvugu au baada ya kusoma kitabu au baada ya mazoezi ya yoga au baada ya massage unaenda kufanya nini? Unalala. Mbinu ya pili ni kuandaa mazingira rafiki ya kulala. Nikizungumzia mazingira rafiki ya kulala, hapa tuna mwanga, tuna sauti chumbani kwako hapo na joto la chumba. Mwanga, hakikisha mwanga hauko bright sana. Hata kama wewe ni mwoga, kuna watu hawawezagi kulala bila taa. Kama wewe ni mwoga, hakikisha unaweka mwanga ambao ni hafifu au ule kuna rangi fulani hivi warm, yaani mazingira ambayo yanafanya tu una relax automatically. Sauti, hakikisha hamna kelele, au kama kuna sauti ni zile, kama ni mziki ni mziki fulani hivi mororo, au kuna wale wanapenda kusikiliza sauti za mvua. YouTube zimewekwa sana kwa sababu wanajua hii changamoto ni ya watu wengi, kwamba wameweka sauti za mvua za kumwezesha mtu kulala. Kwa unakuta umelala, lakini kwenye background kuna zile sauti za mvua zinasikika. Inaweza ikakusaidia pia ukalala vizuri, au unaweza ukaweka sauti za nini, yani at least visiwe vitu very active, viwe vitu ambavyo vya kurelax. Kitu kingine ni okay, tunaamua joto la chumba. Okay, kingine ni joto la chumba. Mazingira ya chumbani kwako, hakikisha joto lake uko very comfortable. Kama ni kipindi cha joto sana, hakikisha kama ni fan au kama ni kitu gani cha kuongeza kidogo baridi. Okay, kama ni au kama ni kipindi cha baridi sana, tumia blankets na kadhalika, ili mazingira yawe yanaruhusu mwili kulala kwa haraka. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ni mlo wa mwisho unaokula kabla ya kwenda kulala. Hakikisha haupati chakula kizito sana karibu na muda wa kwenda kulala. Yaani inamaanisha ni muda wa kwenda kulala, usile nyama na mabwabwa na maugali, yaani unakula chakula kama unaenda kulima, my dear. Nope. Hiko kinaweza kikakuvurugia usingizi wako kwa sababu ya digestion processes na kadhalika. Kwa hakikisha chakula chako ni chepesi tu, mboga mboga na matunda, au kama vile ambavyo huwa tunashauri kwenye hii channel. Nitaweka link ya video ambavyo nimetoa suggestion ya vyakula vizuri ambavyo unapaswa kula usiku kabla ya kwenda kulala. Au kitu kingine, matumizi ya kahawa. Kama wewe ni mpenzi au unapenda sana kahawa, hakikisha kahawa hii haunywi karibu na muda wa kwenda kulala. Tumia kahawa yako asubuhi, tumia kahawa yako mchana, lakini ikianza kufikia muda wa kwenda kulala, Iweke pembeni kwa sababu itakuzuia kupata usingizi kwa haraka. Kitu kingine ni matumizi ya screen. Hapa nazungumzia simu, TV, laptops, screen zote, kwa sababu hizi huwa zina tabia ya kumineti mwanga wa blue. Huu mwanga wa blue unaingiliana na process nzima ya wewe kupata usingizi. Kwa hiyo lisali moja kabla, hakikisha unaweka vitu vyote kando, panda kitandani. Kadiri unavyoendelea kufanya hivi vitu ndivyo mwili wako unavyozidi kukariri. Inaweza isiwe ni mafanikio ya siku moja, lakini at least kadiri muda unavyozidi kuendelea utapata mabadiliko. Na kama unashindwa kupata usingizi kwa sababu ya stress, njia nzuri kabisa ambayo huwa nashauri ni kuandika mawazo yako. Kwa nini umefunga sasa na unanisumbua? Ni kuandika mawazo yako. Yaani haijalishi ni kitu gani kipo katika akili yako, ni kitu gani kile ambacho, yani chukua karatasi au chukua kitabu au chukua daftari yako, chukua kalamu yako, flow. Andika kila kitu ambacho kinakujia akilini. Hii inaweza ikakusaidia kupunguza msongo, inaweza kufanya ukajihisi mwepesi, inaweza ukajihisi kama umetua mzigo fulani hivi na kufanya mwili wako au akili yako ikaingia katika state ya kurelax. Au wengine huwa wanaandika to do list ile kabla ya kwenda kulala, una sort out siku yako labda ilikuwaje leo na mambo gani uweze kuyafanya kesho. Hii inasaidia psychologically, inakutrick kukufanya kama vile umeaccomplish vitu fulani, unafanya akili yako ina relax au inakuweka vizuri kwa ajili ya kwenda kulala. Wengi hauko peke yako. Okay guys, so ni hizo tu kwa siku ya leo, lakini kuna vitu vingi vingi sana tutaendelea kuelezeana, na kama unahitaji zaidi video za aina hii hakikisha umelike video hii, na kama una swali uliza swali lako sehemu ya comment, na kama unahitaji kujiunga na program hakikisha unatafuta kupitia namba zetu za WhatsApp 0683836293. Program za kuongeza mwili, kupunguza mwili, za kushepu, kila kitu kinapatikana. Okay guys, I love you, I love you so much. Bye bye, tuonane katika video zijazo.